Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, makamu wa rais wa chama hicho Dina Mathamani amesema kulikuwa na hoja 9 zilizosababisha rais huyo kusimamishwa, ikiwemo kutengeneza mazingira ya kutofanya uchaguzi, kujaza pengo la aliyekuwa naibu katibu mkuu aliyefariki dunia.
Zilikuwepo hoja 9 kwa mwalimu wa kwanza na hoja 4 kwa mwalimu wa pili. Labda niseme tu hoja 9, zile hoja ambazo zimemfanya madam step down na kuonekana kwamba nitataja kiasi tu, kwa sababu hoja hata zikiwa 2 au 3 zinafanya mtu aweze kusimamishwa. Labda moja ambaye naweza kusema, moja hapo ni kutengeneza mazingira ya kutofanyika uchaguzi wa kujaza nafasi ya katibu mkuu kwa uchaguzi wa kujaza nafasi baada ya aliyekuwa katibu mkuu aliyekuwepo kufariki dunia. Niseme tu kwa hilo ni kwamba tulikuwa tufanye uchaguzi mwaka 2018 kujaza nafasi ya aliyekuwa naibu katibu mkuu baada ya kufariki dunia. Lakini tunakumbuka kwamba kipindi hicho hatukuweza kufanya uchaguzi, kulikuwa na sintofahamu ya hapa na pale.
Hoja nyingine ni taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG pamoja na hoja za uchonganishi dhidi ya wanachama, ambapo alisema kiti anachokalia ni cha maana kuliko viti vingine. Mambo mengine ni kushindwa kusomea katiba ya chama cha walimu Tanzania, hivyo maamuzi ni kumsimamisha mpaka uchaguzi mkuu 2022, ambapo baraza halina mamlaka kumfukuza moja kwa moja, ila lina mamlaka ya kumsimamisha kazi. Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka amekitaka chama cha walimu Tanzania CWT kuendelea kujivunia benki ya chama hicho, kwani ni benki yenye ubora kama zilivyo benki zingine.
Ni lazima ulinde image. Image inalindwa, image inajengwa, inatunzwa, unailinda ili ivutie watu. Sasa ukiona hivi kwenye mitandao taasisi inakuwa damaged na wanachama wake. Oh, ni lazima. Na katibu mkuu, hili jambo ninyi mmekaa viongozi, kiongozi haongozwi. Kiongozi haongozwi. Nyinyi huku ni viongozi. Kiongozi haongozwi. Kiongozi ukiangalia kama mna damage repetition ya taasisi, nani atakayewaamini? Badala ya kwenda kupata aibu ya kukopa mtaani, anakopa 300,000, anadaiwa milioni 2. Benki yake hii ambayo ana stake ije na component. Ije na component. Katibu mkuu, hata mkiwaambia wale walimu commercial bank washushe hata interest, kwa nini mwalimu yani wao akakopa ile benki kama mikopo yake inafanana na CRDB, inafanana na NMB? Na mtolee macho kabisa yule CEO. Mnamuita hapa kwenye baraza, mnaangalia kama mtendaji namuita hapa, mwambia sisi tunaisa huu ndani. Tunataka hii benki ijitofautishe na mabenki mengine, faida yetu. Kwa sababu imesha kwenda mipango mingi, mnatoa mabati, mnatoa mkono wa kwaheri, haya yote mnahangaika nayo mema. Hivi benki kwenye hili mnaweza mkaja na ushauri gani?
Katika wilaya ambapo kuna matarajio ya kuanzisha matawi mapya ya chama cha walimu Tanzania CWT, Mtaka amemtaka katibu mkuu wa chama hicho kuchangamkia fursa kufungua matawi ya benki ya chama hicho ili kuendelea kujiimarisha zaidi. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustine Gimu Galafoni.